Simu yangu ndivyo wananiita sana.
Oh, pasteri niomba tena mapassword.
Tena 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 tena,
Wow, kumbe nilitoka.
kata keki, kata kata kata.
Okay, ready pasteri, ready.
Ready, eh?
Go ready.
Here we go.
Nikipiga tu basi inapita naenda live. Okay. Yeah.
Unaitia Kiswahili TV, eh?
Yeah. Yeah, karibu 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 sana, karibu kwenye programu yetu ya Winnipeg Swahili TV. Winnipeg Swahili TV. Siko sawa. Karibu sana, karibu kwenye Winnipeg Swahili TV. Na karibuni wapendwa, karibu tena sana. Tunakuwa hapa tena na mchungaji huyu mnamjua na kumuelewa, lakini tunakuwa naye hapa. Msikuwe surpris, msikuwe surpris, msikuwe surpris kwa sababu ya basi. Karibu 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 siku ya leo. Karibu sana wapendwa, karibu tena, tunawakaribisha kwa kipindi hiki ambacho kipindi kizuri sana, kipindi cha mzuri cha bien sana. Mimi mbele zenu ninaitwa Baleke ama Evangeliste Baleke. So leo niliamua kumuita mchungaji leo. Nimeamua leo nikuje hapa niwaletee mchungaji atuambie, kwa sababu hii kipindi tutakuwa nacho kila Wednesday, kila Thursday please. Na tutakuwa tukiwapokea wageni ama wachungaji mbalimbali kwa kipindi hiki. Muingie, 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 mjiabone, mjiabone ili tuweze kusikia mawili matatu kutoka kwa mchungaji. Karibu sana, karibu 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 kwa Winnipeg Swahili TV. Tuko hapa kabisa barabara, tukitokea hapa jijini Winnipeg, bila wasiwasi, bila mashaka, tunajaa neema ya Mungu, baraka za Mungu, tuna vimba vimba kabisa. Basi nataka nikwambie usibanduke. Dakika kidogo tutakuwa na wewe, hatutakubeba sana, ila tutakuwa na wewe dakika kidogo. Na leo nimeamua kumleta mchungaji ili tuweze kuongea na yeye, kwa sababu tuna wachungaji, na kama vile tuna wachungaji, wachungaji ni wazuri, ni watu ambao walipewa ile responsibility ya kuchunga kondoo za Mungu.
Ndio.
Lakini leo nilipenda nikuje na mchungaji hapa, atatuambia yeye ni mchungaji wa kanisa gani, lakini nilipenda niwaletee naye leo ili muweze kujua kama naye ni mchungaji na anahudumu wapi, na haswa zaidi tutakuwa tunakutana na yeye na wengine ambao tutakaribisha hapa kwenye plateau yetu na kusema kwamba tutakuwa na wao, tutakuwa tunakutana nao. Lakini hiki ni kipindi ambacho tunazungumzia mchungaji na maisha yake ama uanzilishi wa huduma zake, namna gani alianza huduma, namna gani aliitwa na Mungu ama hakuitwa na Mungu, kwa sababu tuna wachungaji ambao hawakuitwa na Mungu. Lakini yeye tunataka tusikie leo atuambie aliitwa na Mungu, na wakati aliitwa na Mungu nini ambacho kilimfanya akaamua leo akakuja akafanya kanisa. Na katika kanisa nisema itakuwa mrefu, programu hii itakuwa mrefu, hatutaimaliza leo, tutakuwa tukifanya tu kidogo kidogo. Lakini tunataka kusema hivi, leo ni itakuwa tofauti kidogo, so usiondoke, usibanduke. Usibanduke kwa sababu leo tuko hapa nyumbani, hapa ndani kabisa, ndani ya nyumba Tunaongeaongea na mchungaji, na leo atatuambia ye ni nani, yeye alianza aje huduma na changamoto za huduma ambayo anayo kwa leo. Lakini hatutafika kwa changamoto, inaweza fika tusifike leo kwa sababu hatutakuwa na wewe muda mrefu, ni muda kidogo tu tutakuwa na wewe. Basi nataka nikukaribishe tena, ninakwambia like video zetu, share video zetu, sukumia watu wengine wa share. Tulisema kwamba hii ni Winnipeg Swahili TV, usibanduke. Ni Kiswahili, hatujakatalia wa Kifaransa. Ukikuja na Kifaransa tutakuhost, hakuna shida. Ukikuja na Kiingereza tutakukaribisha. Nimesikia watu wameanza kusema oh, ni Kiswahili. Hapana, we kuja tu, tutakukaribisha ili upase message. Basi karibu, bila kukawia, nitakwenda kumpatia mchungaji nafasi aweze kutuongelea. Nitakuwa nikimuuliza tu maswali kidogo kidogo tu, maswali kidogo kidogo ili tuweze kuongea zaidi. Nimesema ni mazungumzo tunazungumzia leo.
Ndio.
Karibu mchungaji, na furahi sana kukupokea hapa na ni baraka sana kukupata kwa sababu haiko kila mtu ndo anaweza kukubali kukuja aongee na mtu, aongee, aambie watu namna gani maisha yake ya kiroho na mengine.
Ndio. Ndio.
Basi wasikilizaji wanakuangalia, watazamaji wanakuangalia, wanataka kusikia lile ambalo unataka kuwaambia siku ya leo. Basi karibu na kiwanja ni chako.
Asante sana, asante sana.
Karibu papa.
Hapa tuko katika mtandao ya Winnipeg Swahili TV. Mimi kweli ninashukuru sana kukua katika huu mtandao na ni neema kukua hapa kwa kweli.
Ndio. Kabisa.
Asante sana mtangazaji wetu mpendwa Evangeliste Baleke na Mtibuka, Mungu akubariki sana.
Kabisa. Asante kabisa.
Unajua watu wanaweza kuwa connected na hiyo connection iko nguvu kuikabula. Amen, kwa sababu watu wanakutanana ni kwa mapenzi ya Mungu. Kwa kweli jinsi aliweza kusema, mimi jina langu ni Pastor Theo Mutumwa. Theo Mutumwa njo jina langu, na nina mke mzuri sana ambaye anaitwa Rehema, mke mzuri kabisa, mrembo, mama ambaye Mungu amenipatia,
Ndio. Wow. Rehema na Mtumwa.
Mutumwa
Ukatumwa ukapata na Rehema.
na Rehema.
Wow.
Na ametupatia, tumekuwa na tuna watoto wazuri sana, vijana watatu na msichana mmoja.
Ndio. Wow.
Na kijana wangu kabisa ni mpiga ngoma drumere.
Wow.
Acha niweza kusema kwamba ya kabisa Mungu ametupatia neema ndani ya jamaa letu, kwa sababu unajua kuna mwingine ni mdogo yangu, mtoto wetu tuko naye hapa, anaitwa Ene Nyelele.
Ene.
Kusema anafata hiyo njia.
Kabisa.
Donge Bangala wanasema bato bakanga drum na Winnipeg, benye wanafunga drum Winnipeg
Winnipeg.
iko Ene, kisha Ene ni Jeremy.
Jeremy. Wow.
Na kuko mtoto wangu mwingine wa imani ambayo ni Jeremy.
Jeremy.
Kuko na Jeremy wawili na bote ni kuna Jeremy mtoto wangu wa imani na kuna Jeremy vile mtoto wangu wa damu.
Wa damu.
Mtoto wangu wa imani Jeremy anapiga ngoma kwa Pastor Kati. Huyu ni mtoto wangu wa imani, ni mimi ndio nilimbatiza tangu Afrika. Mtoto wangu kabisa wa imani.
Wow.
Alafu Mungu awabariki sana. Na nimekuja Canada, nina mzigo wa kazi ya Mungu.
Ndio.
Nina mzigo wa kazi ya Mungu. Alafu sijue mnataka nianzie wapi, niende wapi, maneno yako mingi sana kuhusu hii mzigo ya kazi ya Mungu.
Ndio. Kwanza pastere ama mchungaji, tungetaka kwanza tujue uliokoka lini, na wakati uliokoka uliitwa na Mungu ama ulifuata muondoko wa wengine? Ama kuna sauti? Kwa sababu tuna wachungaji ambao wanakuambia kwa sababu baba yangu alikuwa mchungaji nikafata ile nafasi yake, kwa sababu nilikomaa katika familia za Kikristo na mi nafata tena ule nani yake, ile njia yake. Na nataka kuuliza kama wewe Mungu alikuita ama uliamua tu kasema na mimi nataka kwenda hivi. Nafikiri ungetuanzia pale kwanza, ulianza aje wokovu wako, ukapanda vipi, mbele tuingie katika ministeri na vingine vyote.
Kuokovu. Kwa kweli mimi nimeokoka.
Karibu.
Nimeokoka na nimebatizwa kwa maji mengi. Acha nirudi namna gani nimeokoka. Mbele niokoke, ndio maana Biblia inasema ya kwamba Mungu aliambia Yeremia, nilikujua tangu ndani ya tumbo ya mama yako. Mungu aliambia Yeremia hivi. Alafu mimi kuzaliwa kwangu nilizaliwa ndani ya jamaa la Wakatoliki.
Okay.
Na hiyo jamaa la Wakatoliki kweli siwezi kuwadanganya, hawakukuwa Wakatoliki wa hivi na hivi. Wakristo. Na nilikomala kwa tate yangu, tulikuwa tunaenda kanisani. Tate wangu alikuwa ameshawahi kufa, amesha fariki. Lakini alikuwa mzee, alikuwa directeur wa masomo parmi ba premier directeur mu ville ya Butembo. Batu walikuwa na mujua Papa Mutu mwa Michel, njo jina ambayo ninachukua. Alafu alikuwa mwimbaji
Nyimbo.
wa kwaya za late, kilte ya late. Yeye njo alikuwa mwimbaji grand-père wangu.
Wow.
Na mimi nilikuwa wenyewe wanaita ba acolyte, bale wenyewe wanakuwa pembeni ya bapadiri, banapeleka nini vikombe, bashindikizi.
Ya wapadiri. Okay. Washindikizi. Okay, washindikizi.
Sie kwetu tulikuwa tunaita ba acolyte, tunabaita ba servant.
Okay.
Nilikuwa ka servant.
Oh, servant ya.
Nakumbuka tulikuwa tunaishi, nikatoka kwa grand-père nikaenda ku Haut-Zaire. Ile wakati ya wazamani tulikuwa naita Haut-Zaire, leo ni Province Orientale. Nikaishi huko, na wakati nilipoishi huko vile nikaendelea kumtumikia. Nakumbuka nilipokuwa mtoto, kuna mzee moja shirika hii wanaita mashirika, unaona kanisa la Katoliki wanakuwa vile na mashirika.
Okay.
Nakumbuka ningali kabisa mtoto, niko ma 3e secondaire, 2e secondaire hivi. Mzee moya mu quartier alikufaka, alikuwa mzee wa shirika. Yeye ndio alikuwa anasimamia shirika. Alafu mwa ile shirika, unajua Wakatoliki walikuwa na bale batate ba legionnaire wanaangalia, walikuwa wana juu kulikuwa vile habari za uchawi uchawi.
Oh, vya uchawi uchawi ya kawaida ya kunyumba.
Wakasema batafanya mwaka mzima hawayachagua kiongozi mwingine wa shirika.
Aha.
Alafu bakanichagua mimi
Oh, bakaanza kuchagua ngali. Wow.
nisimamie shirika.
Shirika.
Kwa ile miaka nikasimamia shirika panda inane. Mimi naongozaka shirika, nafanya ibada, yani zile maibada zilikuwa kama ibada za magharibi hivi, za magharibi. Asubuhi tunaendaka kanisani kukilte, na magharibi tuna nini? Tunafanya hiyo shirika.
Ushirika. Yep.
Nataka kukuonyesha kwamba nilikuwa Katoliki na tayari Mungu alishaka nichagua.
Unasikia?
Na wakati ingine mama yangu, kwa sababu mama yangu alikuwa anatumika huku kuhoza ile na wapadiri.
Wow.
Alikuwa anatumika na wapadiri na walifungula masomo, na mama yangu alikuwa natumika na bwana yake iko natumika kome prefet wa ile masomo. Alafu acha nikwambie, mama yangu ule padiri akasema aseme huyu kijana nitampeleka aende somea Itali, niende kuwa padiri.
Wow. Italy.
Niende kuwa padiri Itali. Ile ni mama 1992 93 pale.
Wow.
Unasikia? Mama yangu akakatala kwa sababu niko kijana nazaliwa mtumbu ya mama yangu mimi mwenyewe. Mama yangu akakatala akasema hapana, kijana wangu hatakuwa padiri, yeye atakuwa ka pasteur.
Wow. Wow.
Iko Katoliki na akasema atamtumikia Mungu na ataendaka mbali.
Jeremy kabisa. Vraiment.
Mama yangu akaanza kunitabiria hivyo. Alafu nilipokomala nikaendelea tu, nikaendelea kuwa tu Katolike tu. Bona unaona mtu seko na komala adolescence, unafanya hiki, unajaribu hiki. Unaona kijana wakati iko na komala anapendaka vile naye ajaribu. Na mimi nilipita muujana sawa vijana wengine, anaweza kunya pombe, anaweza vuta sigarete, anaweza kuvuta kubangi, vile vyote tulipita ndani. Alafu nilipofika Bukavu ndugu yangu, nilikuwa natoka Kinshasa sababu niliendelesha masomo yangu ya école secondaire nikaenda kumalizia Kinshasa. Nilisoma Kinshasa nikamaliza, nikaanza vile université Kwinikin Kinshasa.
Na baadaye siku endeleshaka nikarudia ku este ya Kongo. Niliendaka Bukavu. Wakati nilifika Bukavu, kwa kweli nilikuwa sijakubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Mungu anaweza kukuchagua lakini hauyakubali kuwa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Kabisa. Pastor, ningetaka kwanza nikukate kidogo. Ningetaka nikuulize, uliambia watu we ni mchungaji wa kanisa gani?
Samahani sana, mimi ni mchungaji.
Yeah, hapasha kutuambia kwanza yeye ni mchungaji wa kanisa gani hapa ambalo analiongoza kwa sasa.
Ndiyo. Hapa kanisa ninaongoza linaitwa, mimi ni mwanjilisi, mu Bafrançais wanasema visionnaire. Mimi ni mwanjilisi wa kanisa linaitwa Philadelphia Miracle Ministries.
Philadelphia Miracle Ministries inapatikana hapa Winnipeg.
Ministries iko hapa, inapatikana hapa Winnipeg na inapatikana vile Lubumbashi, na tuna kanisa mbili Lubumbashi, na tuna kanisa Uganda, na tunapanga kufungula kanisa ingine, na tayari kuna mchungaji mwenye ametoka Lubumbashi, iko tayari Burundi, na kwa siku kidogo hii corona tunju ilikuwa inakoroga, lakini Burundi tutaanja kanisa ingine pale, na siku zinakuja tutaenda Kiliba kwenda kufungula ministere ingine hapo Kiliba.
Hapa Winnipeg ndani kabisa, city. Ndio. Wow. Kufungua kanisa ingine Kiliba, kwa sababu watu wanahitaji neno kabisa kabisa.
Aha, asante sana. Ndio. Alafu papa, sasa nilifika Bukavu na hii kutoka Kinshasa, hii jamaa, hii familia banaita familia halisi.
Ndio. Kutoka Kinshasa sasa. Okay.
Familia halisi.
Ndio.
Na nikapata mwa hiyo familia mtumishi ambaye nao leo ni pastere mwenzangu, jina lake Pastere John Halisi.
Ndio. Okay.
Na huyu ndio alikuwa ananibeba mkanisa, bali nipokea, lakini huyu kijana na huyu papa iko hapa, hata iko hapa Winnipeg, papa Halisi iko hapa, haiko hapa, alikuwa kutembea.
Okay. Yuko hapa. Oh.
Nilikuwa napanga tutamwalika hata kwa kanisa, lakini hivi ya COVID nilikuwa kwake huyu mzee.
Ya corona. Hey, yes.
Alafu mwenye alikuwa ananisukuma sana huyu kijana akanibeba mkanisa.
Vraiment. Hakuna kusahau mtu.
Na ilikuwa kama Desembre. Ilikuwa mu Desembre wakati yenye kuko maombi ya mwisho wa mwaka. Na ile maombi balikuwa banaalika wapastere kutoka Uvira, kutoka sijue wapi, ile masepake zote zinakuya pale kusayuni. Na mwa ile maombi
Oh, wewe ulikuwa Mkristo mshirika wa Sayuni. Oh, okay.
Sayuni nilipokea wenyewe walinipokeaka pale nini pale Bukavu. Banamuita Papa Halisi.
Watumishi wa Kristo ya Sayuni.
Ni pastere wa Sayuni pale.
Mnasikia? Alikuwa wa Sayuni.
Yani acha niwaambia sasa, wakati yenye nilipata ujumbe ya kwamba nakuwa pasteur, ninaona mtu na leo sija njo maana mina acha nikwambie hisi, njo maana mkanisa Philadelphia munayala watu ya Uvira. Pastere mwenye aliwezaka kunitabiria mumukutano, alikuwa ile siku ilikuwa pastere mwenye atahubiri kutoka Uvira.
Wow.
Njo mwenye akasema, wewe kijana, Mungu amekuchagua, utakuwa mchungaji na Bwana atakutuma katika dunia mzima.
Ndio.
Pale njo nilikuwa niko Mkatoliki, me hii maneno ya maunabii sikuwa naamini.
Haukuwa naiamini kabisa.
Ingelikuwa mtu wa mule munini Musayuni angenitabiriaka, njo nikasema nikope Papa Halisi alishabaambia, alishaambia sasa huyu kijana anatoka fasi fulani, lakini mtu ambaye sijue,
Ya Mungu anatumikishaka, Mungu anatumikishaka kabisa.
mtu ambaye sijue, sijawahi kumuona. Na njo pale nikaitikaka. Na akasema utabatiziwa hapa. Na nikabatiziwa, na nikabatiziwa pale Kusayuni, na nikaanza maombi pale. Nikaanza ingia ile wakati ilikuwa nani evangeliste Kefa. Hapana Kefa tuko naye hapa.
Oh, Kefa.
Kefa mwingine, evangeliste Kefa ndio alikuwa mwalimu wangu mwalimu wa ubatizo, lakini aliyenibatiza wanamuita Pasteur Mujamba.
Kefa mwingine. Ndio.
Ni mzee amezeeka iko pale pale, angali pale.
Okay, mpaka saa hii yuko pale.
Mpaka sasa iko pale.
Mungu aendelee kumulinda basi.
Alafu pale njo nikatoka Bukavu nikaenda Burundi, nikafika Burundi niko na nikaanza sasa kumtumikia Mungu.
Unasikia, sio kama mtazamaji huko natufuata. Tunaona watu mnasema tubarikiwe, asante sana, tuwapenda Papa Pastor Bahati, Daloriane alisema tumchezee wimbo, alisema tumchezee wimbo lakini anasema tumchezee wimbo Yesu ni mfalme mzuri. Asante sana Daloriane, tutaicheza baadaye. Lakini kwa sasa tuko na mchungaji ambaye mmemsikia ni mchungaji ama Pastor Theo Mutumwa. Unaona jina lake kwanza linamaanisha, kwani huduma inakujaga mbele. Unajua Waafrika wanasema kwamba jina wakati mmoja linadetermine mtu. Na tunashukuru sana kwa watu ambao mnaendelea kutufuata. Asante Papa Bahati kwa kuendelea kutufuata. Very soon tutakuwa na wengine pia hapa next week. Lakini leo tuko na mchungaji, tutakuwa naye siku nyingine tena kuendelesha hii story. So usikimbie, uendelee tu kukaa pale tusikie hela atatupeleka kwa muda ambao ukiisha bado tutakuwa na siku nyingine. Basi unasikia kwenye alianzia safari yake, sio kusema kwamba alianzia hapa Canada, hakuanzia huduma Canada, alianzia Kongo, nyumbani Kongo. Na unaangalia jinsi wito wake ulikuwa. Nataka tu nikwambie mtazamaji ya kwamba wakati mmoja tunaona watu tunafikiria kwamba watu wameanzia huduma hapa. Watu hawakuanzia huduma hapa, watu wana safari mrefu. Ndio sababu tukasema hii TV yetu ya Kiswahili inakaribisha kila mtu kukuja. Tunataka tuendelee katika hali za ushuhuda wa wachungaji. Tuangalie wachungaji walitokea wapi, katika njia gani mpaka leo wanafika katika, ili tujue huu ni mchungaji kabisa ambaye aliyeitwa na Mungu ama ni mchungaji ambaye alijiwekelea tu. Ndio sababu tuko na wao. Msikimbie, kila Thursday tutakuwa na wao hapa kwenye plateau yetu ya Winnipeg Swahili TV. Karibu tena mchungaji, na kupatia nafasi ya kuendelea.
Yeah, nilipofika Burundi, yeah, ile ilikuwa mwaka 2003, 2003.
Ndio. 2003.
2003 kabisa, njo niliingia mu maji mengi na kubatizwa. Ile 2003 nikatoka, nilifanya Bukavu karibu mwaka mwana nusu.
Ndio.
Niliishi pale Kadutu Sayuni, nini Kadutu Bolo Senk, nikabatiziwa pale ku Sayuni kanisa langu. Alafu nikatoka nikaenda Burundi. Burundi nikaanza kumtumikia Mungu kabisa, nikaanza sasa ku Burundi.
Burundi ulikuwa na huduma kanisa gani?
Nilikuwa naingia kanisa ilikuwa naita EAC iko ku Avenue de l'Université.
Oh, EAC. Oh, EAC.
Avenue de l'Université.
Ah, watu wa EAC wanawacha kujua deja. Pale kwa Pasteur Sylvestre pale.
Nikaingia pale. Hapo kabisa ku Avenue de l'Université.
Mimi najua nimewahi kwenda pale. Pale ku barabara ya kwanza.
Ya, ilikuwa bado haijajengewa.
Oh, sahi ishajengewa sasa.
Sasa hii nimesikia imejengewa sana kabisa. Nilikuwa pale, lakini nilikuwa na machumba za maombi, nilikuwa naingia pale Mubwiza kabisa.
Ishajengewa sahi. Yeah. Okay. Okay.
Tulikuwa tunaburudisha sana Injili Burundi.
Kabisa.
Kutoka Burundi nikaingia Uganda. Alafu nilipofika Uganda hapo kabisa njo huduma ikachamuka ndani mwangu.
Kabisa.
Huduma ikachamuka, nikaenda kwa masomo ya Biblia pale Uganda.
Mkambi pale. Ama Mkampala.
Mkambi. Mimi niliingia masomo ya Biblia Mkambi.
Okay.
Bali tuletea masomo ya Biblia Mkambi. Na mmoja ya wale ambao walikuwa wanasimamia masomo hiyo ni Pastor Bahati, unamuona hapa.
Oh, Pastor Bahati.
Huyu mzee Bahati ni parmi baba ya kiroho.
Oh, wow. Ana imani, tutamuona siku moja pia Pastor Bahati hapa.
Ya, tulikuwa naye hapa iliyo
Msijali. Tuko, ya, na tunaendelea pia kutembea na wao.
Yeah.
Tutaita mmoja mmoja wachungaji. Tutaongea kabisa.
Alafu tukaendelea kazi ya Mungu, tukapata neema kufungula kanisa Mkambi.
Ndio.
Tulifungula kanisa pale na wandugu Kefa. Huyu Kefa ambao tuko naye hapa.
Ndio.
Tukafungula na Brother John. Huyu Pastor John ambaye kwa Etazi mwenyewe nilikwambia alikuwa ananisukuma, yeye ndio alikuwa ananikokota kumaombi.
Okay.
Kumaombi.
Ya, kabisa.
Pastor John kwenye uko, Mungu akubariki sana.
Unajua katika Pastor, kitu moja nimekuja kuangalia kwamba katika kazi ya Mungu mtu hawezi kosa mentor wake, ama mtu hawezi kosa mtu mwenyewe anamuhimiza katika zile kazi za Mungu.
Yeah.
Na ndio sababu naona wakati ambapo nafanya kazi ya Mungu na unajaribu kuwa peke yako, inakuwa na swali.
Yeah. Inakuwa
Na lazima upate mtu ambaye atakuwa anakusukuma katika kazi za Mungu, kukuhimiza katika kazi za Mungu.
Ndio.
Najua pia watazamaji ambao mnatutazama, lazima ujifikirie nani ambaye uko na yeye ambaye anakuwa anakuhimiza katika kazi za Mungu. Tunaendelea kusikia historia kidogo kuhusu mchungaji.
Yeah. Alafu tukafanya kazi ya Mungu pale Mkambi. Tukafungula kanisa na mpaka ile leo ile kanisa iko.
Wow.
Tuko parmi ba fondateur ya ile kanisa. Tulikuwa babiana ba ine, John, Emmanuel, Kefa, Emmanuel kwa Australie, na mimi, biana ine na banamuke bawili na mwingine kijana ilikuwa Daniel Kasigwa, naye akaturejoindre. Kukakuwa vile wamama wawili, bibi ya Pasteur Donatien, usimuone vile tulifungula naye kanisa ule mama.
Oh, mama. Wa, ni apôtre sasa. Ni mko ba apôtre.
Sasa wakati tulifika Mukambi, Pasteur Donatien alikuwa anaingia mukanisa lengine, alikuwa anaingia mukanisa ya CEPAC.
Okay.
Si tukasema tunakuya Mukambi, hatukuye tena na mambo ya CEPAC juu tunakutana na vijana wengine anatoka Pasteur Kefa alikuwa anatoka kama ni Full Gospel, nani mwingine alikuwa anatoka sijue Nzambe Malamu, wengine anatoka hivi, tunakutanana tukasema mambo ya CEPAC hakuna, tufanye sasa kanisa ya kuwasha.
Ya CEPAC faut kufanya. Haiko. Tufanye sasa kazi ya kuwasha kabisa.
Tulileta uamsho Mukambi, tulihubiri injili Mukambi, miujiza zilifanyika Muka.
Wow, wow, wow. Uamsho kabisa uliwaka.
Kanisa yetu tukaibatize kanisa ya batu ya kwenda Bulaya. Njo jina, njo tuliita kanisa yetu. Batu bakanja sema ile kanisa ni ya baenda Bulaya.
Batu ya kwenda Bulaya.
Kulikuwa mukaa yetu hamuna restauration. Mimi naweza sema peut-être spirituellement tulikuwa watu ambaye tulikuwa tunaombea restauration mukaa yetu. Ilikuwa yaingia restauration.
Okay.
Batu sasa bakaanza kuenda
Yaani mlikuwa na ile moto kabisa, ile wanasemaga uamsho.
moto wa msho, sie bote ba jeune.
Yeah, uamsho, kipindi cha uamsho.
Sasa kanisa ilikomala, njo akina Pasteur Donatien wakakuya, batoto yake juu kwenye mama iko na watoto biko pale.
Okay. Ndio wakakuja pale.
Tukapata pasteur mwingine akaacha kanisa ya Nzambe Malamu akaturejoindre. Tukasema okay, wewe tunakutia mara mia mchungaji.
Okay.
Njo watu walikuwa wanatuonea ba jeune, oh ba jeune tukufika muka, imagine toi ile tungali tuko navala mapantalo za kufika huku.
Moto mingi mingi.
Ba jeune kino anatoka Kinshasa, wengine anatoka sijui Goma, wa Bukavu. Donc sie tu ni masape tu na kazi ya Mungu, mais tutachapa injili.
Kazi ya Mungu kabisa ina mambo ya.
Njo vile tuliendelesha kazi ya Mungu, nikaombewa kuwa evangeliste, nikaombewa kuwa pasteur. Mimi niliombewa kuwa pasteur tangu Afrika, na baba yangu wa kiroho aliyeniombea kuwa pasteur banamuita Pasteur Zangangi Emmanuel, na yeye anasimama mwele kanisa, yeye pasteur mwenye anasimamia kanisa ambayo tulianja Uganda.
Ndio. Ya Sayuni, oh, ya Uganda. Okay. Unasikia kwenye pastor alianzia. Aliombewa kuwa evangeliste, kisha akakuja ombewa pasteur.
Yes.
Kuko swali. Donc pasteur, acha nikuulize. Donc unapatia watu espoir kama wakiwa wa evangeliste wanaweza kuwa pasteur nao.
Inafatana na wito, sababu mwa ile wito nilikuwa nayo evangeliste, mchungaji wangu aliona tandase yangu ilikuwa ya kwenda kufungua, kwa sababu mimi tulikuwa tumetoka naye kwenda Arua
Kama unastahili kwa. Okay, kwa Sudani na Sudan.
kufungua kwa Arua pembeni ya Sudan. Tulikuwa na mpango ya kwenda kufungula kanisa Juba, na mimi nilikuwa nishaenda Juba, lakini mpango ilikuwa yani mchungaji wangu alikuwa naona ndani mwangu ile mambo ya kufungula makanisa ilikuwa ndani mwangu na ilikuwa ndani mwangu.
Okay. Donc ni kitu tu ilikuwa mwe.
Na wakati tulikuwa mkambi, kanisa ambayo nilifikia ndani bado na hatujafungula, nilishawahi kufungula kijiji ya kanisa ile kanisa nikafungula kijiji bia Bakora.
Okay. Ndio.
Tulikuwa na kanisa ya Jackson, tulifungula ka kijiji, nilikuwa mmoja ambao tulifungula kijiji ya hiyo kanisa.
Wow.
Ya, alafu njoo vile Uganda yote, nilipotoka mkambi nikaenda Kampala, nikatumika mkanisa ambaye inaita Hope Christian Center, na njoo leo CEPAC ya leo, na pastor wangu anaitwa Nebaza,
Okay. Iko Uganda tu.
iko Uganda.
Okay.
Na apare sana nilikuwa naingia vile mu ministere inaitwa ya CFMC, nilikuwa intercesseur mule na nikakuwa moderateur. Donc parcours yangu niliendelea kumtumikia Mungu kutoka depuis nilifika hapa 2009, njo niliingia hapa.
Wow, wow.
Hapa nini? Niliingia Canada na niko na mafuta ya mchungaji.
Wow.
Nilifika hapa na niko na mafuta ya kuwa mchungaji. Njo hivyo.
Hey, ndugu mtazamaji, unaendelea bado kumsikiza mchungaji, lakini tulisema hatutakuwa na muda mrefu sana. Tutakuwa tuna muda kidogo sana. Tulipenda tu tukuintroduce tu ama tukuanzilishe tu kidogo kionjo tu ili uweze kusikia ile roho, ufuate tena next time. Lakini tutakuwa tena naye siku zingine zijazo. Kila Wednesday, kila Thursday tutakuwa na wachungaji.
Thursday, yeah.
Kama hamtamuona yeye, mtaona mwingine mchungaji atakuja hapa naye atatuambia vile huduma yake inaendelea. Tulisema kwamba tutaanzia jinsi mtu aliokoka ama jinsi alianza kuokoka mpaka jinsi alikuja na akafika kwenye yupo leo. Lakini ni maetape. Ni maetape, hatuwezi maliza leo. Ndio sababu nataka nikwambie usiondoke, usiendelee kuondoka wakati ambapo tunaingia live tukiwa na leo Thursday, unajaribu kutufuata kwa sababu usimiss story. Sababu tutakuwa tukialternate. Yaani hii story ikikuja hii wiki, ya mwingine nakuja wiki nyingine, ili ya mwingine nakuja wiki nyingine, kisha tunarudia ile tena. Kwa sababu tuna watu wengi ambao wanataka kutoa. Na wewe ikiwa unaweza kuwa hapa na wewe ni mchungaji na unaweza penda pia watu wajue namna gani uliokoka. Unajua huko jambo moja wa mchungaji, washirika wengi wanajua kwamba watu wengi wamekuja kuwa wachungaji hapa, lakini hawajui background ya wachungaji.
Ndio. Ndio.
Unaona, mtu anaweza kuwa alikuwa mchungaji kuanzia nyumbani, alikuwa na ile karama. Akifika hapa watu wanaanza kusema wachungaji gani hao, walianzia maisha hapa hivi, lakini hawajui background yake.
Yeah.
Lakini Winnipeg Swahili TV tuko hapa juu ya kumake ile background, muelewe mtu. Mkiona mtu anajicommit sana kwa kazi ya Mungu, msijue kwamba anajiwekelea, ila ni mzigo ambayo alipatiwa na Mungu.
Ndio.
Mnasikia kwenye alitokea, historia za Kinshasa, historia za Bukavu, historia za kutabiriwa takuwa hivi, zikatembea Burundi, zikaenda, zikarudia Uganda, zikatoka Uganda, leo zikakuja Canada. Basi nataka nikuambie hivi, usiondoke. Usiondoke, endelea tu kukaa na Winnipeg Swahili TV ili tuendelee kusikiza mengi. Lakini nikwambia hatutakuwa na muda mrefu. Ile tutakuwa nayo tumezungumza mpaka hapa leo ambapo tumemalizia, na sijui kama kuna mengine unaweza kuongea mchungaji kabla tufunge hiki kipindi chetu.
Yeah, ninadhani nimeeleza mengi na nimeeleza tangu kuokoka kwangu mpaka Uganda.
Ndio. Ndio.
Uganda tulipita mu vya mingi sana, tulifanya kazi ya Mungu Uganda munjia yote.
Ndio.
Kwa kabisa tulibarikiwa na tulikutana na watumishi wa Mungu na tukabarikiwa sana, na nadhani kwa emission nyingine ndio tutaeleza sasa vision.
Kutokea Uganda vision.
Vision sasa ya Philadelphia ilitokea wapi na kwa nini nilianza fungula kanisa hapa na kuendelesha.
Okay. Bas.
Tutazungumza mingi. Tutakuwa na mingi ya kueleza ma challenge ya kazi ya Mungu ambayo tumepata, kuna kupanda na kushuka, tutaeleza hiyo kila kitu yote. Acha leo tuachie hapa na Mungu awabariki, tuendelee kuwaombea watumishi wa Mungu katika dunia mzima.
Kabisa. Asante sana mchungaji. Nina watu ambao wako nimesoma comments moja za wapendwa wanasema hiyo ni part 1. Kweli hiyo ni part 1.
Pat.
Hiyo ni part 1 ya ushuhuda wa mchungaji. Kuna dada Lorian kutoka Quebec, Montreal anatufuata pia, amesema kwamba next atakuwa yeye.
Ndiyo.
Hakuna shida, tunaweza kuingiza kwenye line dada yetu. Unatupigia tu kwenye line yako live, tunakuweka kwenye loudspeaker, unaongea, watu wakikusikia, tutakuuliza maswali. Pia ni mzuri. Nimesema kila Thursday unaweza book Thursday, tunakuita hata kama watu hawatakuona hapa, mimi naweza kuwa hapa na kuita, kisha nakuwa na kuhoji maswali ukiwa uko kwenye mtandao.
Ndiyo.
Na nashukuru ya kwamba mnaendelea kutufuata. Nafurahi sana watu wa Winnipeg, watu wa Marekani, watu wa Canada mzima, watu wa Afrika, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, kila mahali, big up, tunawapenda sana watu wetu. Na unasikia mchungaji alianzia huduma yake wapi? Afrika na Uganda pia. So that means unapasha kumuelewa vizuri kwa sababu ni mtu wa Uganda.
Mimi nimekuwa pastor Uganda.
Yeye ni mtu wa Uganda. So kwa hivyo ningetaka kusema kwamba tutakuwa nakuwa tu kwa hii kipindi kwa muda kidogo, Na ili uendelee kutusikia na kutufuata zaidi kila siku. Sisi ni wapendwa wazuri, tunakuletea hii kipindi ili utufuate tu. Sio kwa sababu aseme tunajipenda zaidi, hapana. Tunataka tujue watu watufahamu namna gani tulibatizwa, namna gani tuliokoka, tulifanya huduma namna gani. Maybe siku nyingine itakuwa ni mimi na mimi ndakuja hapa nikuambie niliokoka hivi, nilianza aje, nikafika wapi, mpaka saa hii niko wapi.
Na mimi ndakupoze ma question.
So kwa hivyo nataka tu nikuambia kwamba Mungu akubariki na uendelee kutufuata kwenye Swahili, Winnipeg Swahili TV ni mtandao wetu ambao uko hapa Winnipeg wa Kiswahili. Tumesema tena hatukatazi mtu. Ikiwa unaweza kuwa hauongei Kiswahili lakini unataka kuongea mambo, kuja hapa tutakupokea kwa sababu ni mtandao wa jamii, mtandao wa kila mtu. Tukasema tena tunazungumzia kweli na wachungaji, tunazungumza na wachungaji, lakini hatujafungia mtu mlango. Ikiwa unaweza kuwa na, kuna watu wameniandikia wakaniuliza kama wanaweza kuwa wako na organisation zao ama projet zao na wanataka kuzi market ama kuzi advertise.
Yeah. Ndio.
Nikaambia karibuni, kujeni hapa tutawareservoir. Haijalishi, kuja uongee, ambia watu, as long as kitakuwa kitu cha kusaidia community. Kama wewe uko na experience mu mortgage, kuja tuambie, juu si wamoja tunaogopa kuinunua.
Ndio.
Kama uko na experience juu ya assurance, kuja tuambie juu ya assurance, tutakuwa karibu kukusikia. Kama wewe ni mchezaji wa kabumbu mzuri, unataka kufanya vitu za mzuri kuhusu community, kuja tutakureservoir. Kama wewe uko na projet, kama vile mchungaji wetu anakuwa na projet nyingine, hata kama hajatuambia lakini maybe atatuambia tukimaliza.
Mimi niko businessman.
Pia naye ataweza kutuambia na anatujulisha.
Niko patron.
Kama mimi hapa, mimi niko na viatu za kuuzisha. Mimi niko na viatu za kuuzisha. Ukitaka kununua viatu ziko hapa, ukuje uniulize. Niko tena nimeweka for sale. Nimeweka kwa bei mzuri sana. Kuja tu ufike hapa uniulize Winnipeg. Nitakuambia ukitaka naweza ipost. Unanitumia tu pesa, mimi naweka kupost na kufuata. So hiyo yote ni dalili ya biashara na zingine. Na zaidi ya yote tutakuwa tukiwareservoir watu tofauti kabisa, tofauti. Na usisahau pia wanamuziki, tunataka kuwakumbusha kama tunawachezea ngoma zenu kwa mpigo kabisa, sababu Winnipeg Swahili ni chaguo la kila mmoja. Ngoma zenu tunazipiga wakati tunapata nafasi, tunazizibula kabisa. Hakuna hata kuchelewa. So kwa hivyo hata waimbaji tutawaita hapa, wachungaji tutawaita hapa, makwaya tutawaita hapa, ili waweze pia kujiexplique na kutuambia, kwa sababu tuangalie kabisa hii kiroho ya siku hizi kiwa tunasimama ama aje. Na nikimalizia mimi binafsi kwanza mbele nikupatie ufunge pastere, nataka kuwajulisha hivi, Saturday na kuanzia saa 1 tutakuwa na mjakazi wa Mungu mzuri sana.
Ndio.
Mjakazi ambaye namfurahia sana. Tutakuwa na yeye hapa kwenye plateau. Na ikiwa utakuwa mama unajisikia na unaweza kuja uhusike na yeye, nipigie simu kwenye 204 86 9 44 60.
Ndio.
Unipigie kwa ile simu. Mjadala ambao tutakuwa nao utakuwa ni mjadala kuhusu mavazi gani mama Mkristo ama anaweza kuvaa. Yaani ni mavazi yapi yanastahili mwanamke ambaye amekuwa Mkristo ama mwanamke ambaye ameokoka anaweza kuvaa. Hiyo ndio itakuwa mjadala wetu ambao tutauzungumzia Saturday saa 1 kamili, tutakuwa tuko hewani. So usikose kutufata saa medi, tutakuwa kabisa live. Tutakupatia pia na line ya simu, utapiga kabisa simu hiyo. Leo hatutaki tupigie simu. Na leo simu hapana.
Leo ni ushuhuda.
Tunatoa ushuhuda. Lakini Saturday tutakupatia line, tutaifungua, utatupigia simu utuulize mavazi gani mwanamke ambaye anaheshimika ama mwanamke ambaye ameokoka, ameitwa na Mungu anapaswa kuvala namna gani. Basi nataka kumrudishia mchungaji kipindi hiki ili akimalize.
Basi tunashukuru sana, asante sana kwa Winnipeg Swahili TV.
Asante.
Hii ni TV yetu na Mungu awabariki sana, mmetufuata na tutakuwa tena siku ya ine inayofuata inayokuja, na kama sio mimi gisi amesema mchungaji mwingine lakini itakuwa mzuri nimalizie ushuhuda wangu na mjue kwamba mimi ni nani Na huduma ambayo tunabeba ni gani.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Natoa salamu kwa watu wote, wachungaji wote Winnipeg, na mke wangu na watoto wangu na jamaa langu. Mungu awabariki sana. Asante, salamu, salameni. Amen.
Alamsiki.
Alamsiki.
Kuna mtu aliomba muziki. Tafanya tekniki, usijali. Basi Mungu awabariki. Tunawapenda nyinyi wote. Asante sana. Bye.
Nawe yakata?
Tayari.
Mbona kuingali?
Shamaliza.
Kuingali?
Yeah, still.
Ingali.
Okay. Good. Ilikuwa ingali na run. Nasikia hiyo emission iko sawa. Maana haikukata mara hiyo. Naona watu mbarikiwe. Next ni mimi. Yaani hiyo ni part 1. Wow. Pastor, tunafanya watu wanatufuata like nothing. On, on. On, on, on. Evangelist Baleke. Tuchezee wimbo wa Loriane Mapendo, Yesu ni mfalme mzuri. Pastor, tuna Jerome hapatai watu wa kumfuata hivi wote. Sikudanganyi. Basi unafikiria ni uongo Pastor? On, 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 on. On, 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 on. Nani Ferneli Lemba.
Na mimi nilishare.
Eh.
Na mimi.
Wow, niona ba Mundeki kama Mundeki.
Yeah.
So tusikie. And watch party. Wow. Lakini image haija bouger. Ah, tuko sawa.
Johnny, watu biko naandika I don't owe any copyright.
Ya mimi ndo niliandika vile.
Eh?
Juu ukicheza muziki ya mtu, Ya bana kuandikiaka.
Ah, huyu naye.
Na mimi niliandika pale. Ukipiga muziki za watu, bana Facebook inakuandikia.
Njo maana ifo kuandika hivi.
Yeah, unapaswa uandike hiyo I don't own any copyright.
Any copyright of this song.
Yeah. Nani?
Felicia.
Wa wapi?
Ulu wa Stanback. So kumbuka huyu.
Ule Ule alikuja COVID pale.
Eh.
Hiyo nafanya.
Gafa gym.
Workout. Niko na preach. Niko na preach na Julia ni hata. Lakini sauti na imesikilikana at least, eh?
Yeah, iko bien, iko bien sana.
Watu walikuwa wanatufuata banani ba mingi kabisa. Asante sana Pastor, tumeshukuru. Acha tusikie.
Naona sa
Nani?
Nani na balingene na iko size.
Iko live, eh? Jana bibi yake alikuwa anatufuata.
Leo nikuje hapa niwaletee mchungaji atuambie, kwa sababu hii kila Wednesday
C'est bien quand même, pasteur. Eh? Tunaona hii iko bien par rapport ya vile mawaya Ona.
na tutakuwa tukiwapokea wageni ama wachungaji mbalimbali kwa kipindi hiki. Muingie, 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 mjiabone, mjiabone.
Marozi ulitufuata?
Tuweze kusikia mawili matatu kutoka kwa mchungaji.
Kweli? Ai sana.
Karibu sana, karibu, karibu.
Image ya bien.
Kwa Winnipeg Swahili TV. Tuko hapa kabisa barabara tukitokea hapa jijini Winnipeg.
Hata mimi sijajua.
Bila wasiwasi, bila mashaka, tunajaa neema ya Mungu, baraka za Mungu.
Hadi response ni wapi? Kale ka green. Hadi response.
Yaani
Mi
basi nataka nikuambie dakika kidogo tutakuwa sana.
sasa itakuwa cha tumemaliza hii. Tumemaliza, acha niangalie kama naweza msaidia.
Na leo nimeamua kumleta mchungaji ili tuweze kuongea na yeye.
Image ya bien sana.
Hii iko bien.
Tuna
Kale ka kitu kanaleta nani?
Na
Unaona hata hii tungeweka background inaweza kuwa mzuri.
wachungaji ni wazuri, ni watu ambao walipewa ile responsibility ya kuchunga kondoo za Mungu.
Yes. Kufanya nini?
Leo nilipenda nikuje na mchungaji hapa.
Umuonyeshe.
Kama ndio nabiyua. Nitamuonyesha na mimi sibiyui. Si leo ndo balinipigia simu. Mimi mwenyewe sijaikala nijifunze hapa.
Naye ni mchungaji.
Na haswa zaidi tutakuwa tunakutana na yeye na wengine ambao tutakaribisha hapo kwenye plateau yetu, na kusema kwamba
Eh bwana, baraporo ya maréunion zetu uko nazo humu wala?
Manini hizo pastor?
tutakuwa
Réunion mbili ya